Na bila shaka hii ni jukwaa la KTN. Karibu katika sehemu ya pili ya afya yako ambapo tunaangazia ugonjwa wa kisukari leo hii na vile vile tukifungamanisha na mwezi mtukufu wa Ramadhan, manake wapo baadhi ambao wanafunga mwezi huu na vile vile wanaugua ugonjwa wa kisukari na hawafahamu wafanye nini, ikiwa leo ni siku ya saba. Wengine wameshindwa kufunga kwa sababu hawajajua ni mbinu gani mwafaka ambapo wanaweza kumeza dawa zao zile ambazo wamepewa hospitalini, na hapa tunaweza kukupatia ufafanuzi na ufumbuzi wa masuala hayo. Nataka niingilie katika swali ambalo najua kuna wengi wanajiuliza, iwapo wewe unafunga na unadunga ile insulin pale nje, unaweza kuizingatia vipi? Maanake ni moja ya swala ambalo daktari amesema inaweza kuangaliwa na ukajua ni wakati gani labda insulin yako itaongezwa kwa kiwango gani, na kama imepungua pia ushauri wako atakuwa amekuambia unafaa kudunga insulin kiwango gani. Je, kwa Muislamu ambaye amefunga, Daktari Profesa Mohamed Karama, inaruhusiwa kwanza kuweka insulin, na kama inaruhusiwa ni kiwango gani mtu anaweza kujua ni bora kwa yeye kuweza kutumiwa na ni wakati gani, ili asijipate pia ameharibu saumu yake?
Sikulipata swali vizuri, lakini kidini mtu akiwa na maradhi ambayo akiwacha dawa atadhurika, mtu huyu anaruhusiwa kutofunga, na dini inatambua sana ushauri wa madaktari. Kwa hivyo unakuta watu wengine wanaona shida sana kukosa kufunga kwa sababu Waislamu wanaitakidi, wana imani wa mwezi huu mtukufu una fadhila nyingi sana. Kwa hivyo kila mtu anafanya juhudi za kufunga hii somo kwa sababu malipo yake kwa Mungu ni makubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika mafundisho kuwa ikiwa mtu ni mgonjwa au mtu yuko katika safari ambapo atakuwa na dhiki ya lishe na vitu kama hivyo, huyu anaruhusiwa kutofunga. Na mtu kwa mfano, ikiwa hali yake ya sukari ni ile ya matatizo kabisa, akiwacha dawa inaenda chini kabisa au inaenda juu kabisa, ambayo itamletea madhara, mtu kama huyu haruhusiwi kufunga, na itakuwa ni makosa mtu kujiangamiza nafsi yake kwa mafundisho ya kidini. Kwa hivyo tunasema kuwa ni ushauri wa daktari, na daktari anaweza kukisia ile hatari iliyoko. Kwa hivyo watu, na si maradhi ya kisukari peke yake, maradhi mengine yoyote. Na jambo ambalo daktari mwenzangu amegusia ni yale masala ya kukosa maji mwilini. Watu wengi, jambo muhimu sana ni kuhakikisha mtu anakuwa na maji katika mwili wake, na ikiwa kukosa maji mwilini ni hatari kubwa, ambapo utakuta mtu ile ngozi yake yavurutika kwa haraka na anakuwa dehydrated tunasema, na hii ni hatari. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa ikiwa mtu anahatarisha maisha yake, kwa hivyo yeye haruhusiwi kufunga. Kwa hakika anaruhusiwa kuendelea kula, na ikiwa kule kula ni kwa siku nyingi, yani hawezi tena kufunga kabisa, kwa mfano umri wake ni mkubwa, mtu huyu anaruhusiwa kulipa kibaba, yani kumlisha maskini mmoja kila siku ambayo yeye atakuwa amekosa kufunga. Kwa hivyo unakuta ina ufaidi pia katika njia nyingine.
Naam,
Asante.
nikizungumzia swala la tende ili nikuachilie uende upate futari nimalize kipindi hiki na Daktari Gakuna. Je, mtu anapotumia tende daktari, atumie kaa kiwango gani? Manake kuna yule wa kushuka na yule wa kupanda. Atumie tende kama ngapi hivi? Naam, Profesa Mohamed Karama, sijui unanipata kuhusiana na
Mimi nakupa la tende.
swala la tende. Naam.
Waislamu tunahimizwa kutumia tende katika wakati wa kufuturu, wakati wa kufungua mwadhini kama tunavyoita, Kitu cha kwanza unatumia ni tende. Watu ambao wana maradhi ya sukari, ile kuhimizwa kutumia tende ni kuwa ile tende imethibitika kuwa iko na nishati kubwa. Yaani wewe ukitumia tende wakati unapofungua, unalainisha lile tumbo lako na pia inakupa nishati mara moja. Unakuwa ikivunjika ile tende unapata nishati kwa haraka na unajihisi kuwa umepata nguvu kwa mara moja kwa haraka. Lakini pia kwa watu ambao wako na maradhi ya kisukari, hata hizi tende zimewekwa kwa hisabu. Kwa mfano, unaweza kula tende moja au tende tatu, lakini mtu ambaye ni mzima anaweza kula zaidi ya hivyo. Na hawa ambao watu wako na maradhi ya sukari, akila tende pia, kwa sababu ile tende ina viwango vya sukari, lakini sukari yake ni sukari ya tunda. Kwa hivyo si sukari ile ambayo inavunjika haraka ambayo yaweza kumletea madhara kwa haraka. Kwa hivyo inampa nishati na ni sukari ambayo inachukua muda pia kuvunjika. Kwa hivyo ndio kunahimizwa kwa watu wakifungua ile mwadhini umeadhini, kama tunavyosema, wanatumia tende. Lakini tunahimiza kwa watu pia wasitumie tende kwa wingi sana, iwe ni tende moja au mbili, ikizidi sana iwe ni tatu, kwa watu ambao wameweza kumudu ile sukari yao, wasitumie kwa wingi sana, kwa sababu pia ni sukari. Asante.
Shukran sana. Mimi nataka nikuruhusu uende ufungue mwadhini na upate iftari. Asante sana pia kwa kutenga muda wako kuja kutuelimisha kuhusiana na masuala haya ukilinganisha dini na vile vile afya kwa jumla. Asante sana Profesa Mohamed Karama, lakini mjadala bado unaendelea, manake ni naye hapa Daktari Peter Gakuna kutoka hospitali ya Nairobi West. Tumemsikia Profesa Karama akiweza kuzungumzia masuala ya tende. Tende ni moja ya sehemu ambazo Waislamu wengi lazima watumie. Sukari pia amesema kwamba kuna sukari ya tunda na sukari nyingine. Labda tuelimishe kuhusiana na hiyo sukari ya tunda na sukari hii ya kawaida ambayo inatoka kwenye miwa, utofauti wake ni upi?
Asante. So unapata tukianza mjadala, profesa alianza na kutuambia kuwa kuna hata tofauti ya chakula. Kuna tofauti ya chakula ile tunaita refined na kuna chakula ingine ile ni natural. Hivyo hivyo unapata sukari tuseme ile natural inatoka kwa tunda, iko na ile component inaweza kaa kwa tumbo yako ama inaweza kaa kwa tumbo yako na isustain ile glucose kwa muda mrefu. Ni tofauti na ile sukari refined, ile utapata itaingia kwa mwili haraka. Ile mtu akishaikunywa ama akishaikula itaingia kwa mwili haraka na sukari yake itapanda kwa muda mrefu. So unapata ile sukari ya tunda ni natural sana. Na ukikula ama mtu akikula inakaa kwa muda mrefu kwa mwili ya mtu kabla ipande sana, kabla ipandishe sukari yake sana. Na hii ingine yenye ni refined inapandisha sukari haraka sana, na ule mtu anaweza pata kuna sasa ile complication ya sukari kupanda sana.
Kuna hili suala la kutumia vitu vya baridi, tuseme sharubati za baridi zimewekwa kutwa nzima, alafu unakuja unakunywa na ukuwa umefunga labda. Athari zake, tumbo ambalo halijapata kitu kwa saa karibia 12, alafu kitu cha kwanza unakipatia ni kitu cha baridi, athari zake ni zipi na mtu afanye nini hapa?
Asante sana. So unapata mwili ama tumbo ya mtu na maini ya mtu, kuna ile environment inakuwa huwa nzuri kwa digestion na absorption. So unapata kama mtu amefunga kwa masaa 12, mwili ya mtu imeweza kubadilika. Kwa hiyo wakati imeweza kubadilika, na tuseme chakula chote chenye alikuwa amekula kimeweza kutoka kwa mwili. Unapata pia maini ya mtu, tumbo ya mtu na maini kwa hiyo wakati haina kitu. Kwa hivyo ukiweka kitu baridi sana, tunasema una alter ile biology mzuri ama ile environment mzuri ya digestion na pia ya absorption. So unapata ule mtu akikula kitu baridi, hata ile chakula atakula baadaye haitakuwa absorbed kama kawaida, kama vile mwili yake imezoea. Kwa hivyo ni vizuri na ile swala ya kutumia tende inasaidia kwa sababu ina prepare mwili wako sasa kuanza kupokea chakula na kupokea sukari kutoka kwa vinywaji ama kutoka kwa chakula kingine.
Naam, huu mwili ambao sasa hivi kwa hivyo mtu atumie nini? Kama maanake watu wa pwani najua sasa hivi wanapoenda kufungua muda imefika, wengi wanaenda kutafuta maji baridi. Tunawaambia kitu cha mbadala ni kipi ambacho watumie? Chai moto?
Asanti. So tunasema kuwa kama vile tulisema kuna watu tofauti. Kuna mtu anafikiria akifungua anafaa achukue a compensate, ile tunasema a compensate yote. Lakini unapata mwili wa mtu ni ule ule. Yes, umebadilika kwa zile hormones zimebadilika ili ziweze kukidhili ile fasting. Lakini sasa ukipata mtu akibadilisha ile diet yake vile anakula, pia mwili unabadilika. Kwa hivyo tunasema mtu asibadilishe sana. Kwa mfano kama umezoea tuseme kukula chakula kiwango fulani, kutoka hapo ukishakula unatumia sharubati, tuseme juice ama soda. Sasa unaweza ona ni vizuri sasa juu umefungua na hujakuwa umekula, sasa uongeze tuseme soda mbili, unaongeza chai, unaongeza tuseme uji. So hiyo utapata sasa unapatia mwili wako sukari mingi na unaipatia ile stress ya kudigest na pia kustore zile chakula, ile chakula yote umekula. So tunahimiza watu wasibadilishe sana kwa sababu mwili ni ule ule, na pia ukibadilisha utapata maybe mwili imeanza kubadilika, pia umeanza kuongeza kilo, na pia unaweza kuwa na hiyo risk ya kukuwa na ugonjwa wa kisukari.
Mtu anaugua kisukari lakini anajipata mahali ambapo kilo zake zinazidi kupanda, anafanya mazoezi, kipi afanye? Na ni nini huchangia labda mtu kama huyu kujipata bado kilo zake bado zinaongezeka, uzani wake unazidi kuongezeka?
Asante. Tukiangalia ugonjwa wa kisukari kama vile tulisema, watu wengi, watu wazima ama watu wakubwa wako na ile tunaita type 2, type 2 diabetes. Ile type 2 ni ile iko associated na watu wako na uzani mkubwa ama watu wakubwa, kwa sababu unapata wakati mtu ako na ile shida ya kukua na insulin haifanyi kazi, ama iko na hiyo resistance haifanyi kazi, unapata ule mtu ako na sasa anaongeza fats kwa mwili. Fats zinakuwa deposited sana kwa mwili na anaongeza kilo sana, na hivyo utapata mtu anatumia dawa na anatumia vile ameambiwa na daktari, lakini bado anapata fats zinaongezeka na anaongeza kimo. So kile mtu anaweza fanya, huwa tunahimiza watu wakuwe sio daktari pekee, watu wa sukari wanafaa wafuatiliwe na wataalamu kadhaa. Kwa mfano anafaa kuwe na ule tunaita nutritionist. Ule nutritionist ataketi na yeye amwambie kulingana na kilo zako, tunaona sasa uanze kutumia chakula kiwango fulani, kama ni carbohydrates ile inatoka tuseme kwa ugali ama kwa mchele, unafaa upunguze na hii kiwango, uongeze mboga zako na hii kiwango, uongeze nyama yako na hii kiwango, ama upunguze kulingana na sukari yako. Hivyo hivyo daktari atakwambia sasa dawa zenye unafaa utumie, juu kwa dawa pia za sukari kuna dawa zinasaidia kupunguza kimo ya mtu ama uzito wa mtu, na kuna dawa zingine utapewa upate uzito wako bado unaendelea. So ni ile tunaweza sema, tunaweza ita multidisciplinary approach, mahali mtu wakati unaambiwa na daktari wako sasa kwa sababu kilo zako zimeongezeka tumia hii. Alafu hivyo hivyo nutritionist pia anakuambia chakula chako sasa anza kukiandaa hivi, ongeza hii, punguza hii. Na pia unaambiwa na ule pia nutritionist wako ama daktari, unafaa ufanye mazoezi hivi na hivi ili sasa kilo zake ziweze kupungua. Asante.
Mazoezi gani mazuri?
Hususan labda nirudi kwa mtu ambaye amefunga, hawezi kukimbia kwa wakati huu, labda atahitaji maji zaidi. Kwa hivyo afanye mazoezi gani afikie kile kiwango chake cha mazoezi ambayo kwa wiki awe na mazoezi ya takriban saa 2.5?
Vile tunaweza ambia mtu ule mtu amefunga ni ati asibadilishe ile tunaita lifestyle yake. Kwa sababu kuna mtu anafanya kazi tuseme ina kazi ya kuinua tuseme, kuna mtu mwingine anafanya kazi ya ofisi na ule mtu ukamwambia sasa mtu wa ofisi aanze mazoezi tuseme ya kukimbia, ile ameongeza stress kwa mwili wake, na hivyo hivyo ndio atahitaji more insulin, na unaweza pata ule mtu ako na ile sasa complication ya kukua sukari yake imeanguka ama ile tunaita hypoglycemia. Hivyo tunaambia mtu asibadilishe maisha yake, ile mazoezi amekuwa akifanya, kwa sababu mazoezi si kukimbia na si tu kukimbia ama kuinua chuma, si tu vitu kama hivyo, kwa sababu kama kutembea mahali mtu anafanya kazi, hiyo pia ni mazoezi, ama kufanya vitu vidogo vyenye mtu hufanya, hiyo pia ni mazoezi, na inasaidia mwili katika ile ku digest ama ku reduce sukari yake. Kwa hivyo ile advice mtu hupewa ni ati usibadilishe vile umekuwa ukifanya, kwa sababu ukiambia mtu, ukishauri mtu aanze mazoezi fulani wakati anafunga, sasa atakuwa na other complications. Asante.
Kuna wale ambao pia ni waraibu wa vinywaji ama vileo na bado wako katika wanatumia hizi dawa za kisukari. Athari yao wako wanakodolea athari gani?
Asante sana. Mtu kama ule unapata sasa ameanza vileo sana sana huwa vinaharibu ini ya mtu ama ile liver. Liver ya mtu inaharibiwa such that ule mtu sasa anashindwa kukidhiri sukari mingi kwa mwili, na pia anakuwa na ile fat deposition kwa hiyo liver yenyewe na kwa mwili. So unapata ako na shida mara mbili, sababu sasa ameanza kuathiri ini yake, na pia sukari iko na madhara kwa ini na kwa viungo vingine vya mwili. So unapata ule mtu hata dawa akitumia hazifanyi kazi kama vile vinahitajika. Akitumia insulin, tuseme insulin yake anahitaji mingi ama kidogo kulingana na vile ini yake iko, sababu one of the functions ama kazi muhimu ya ini ama liver ya mtu ni ile ku break down dawa, zile dawa mtu ametumia, na unapata kama ini iko na shida, utapata dawa tuseme zitakaa kwa mwili sana kuliko kawaida, na hivyo kama ini ya mtu imeharibiwa utapata sukari yake pia itakuwa vingumu sana kui control. So vile vile, so ukipata mtu kama ule ametumia vileo sana na anatumia kuliko kawaida, utapata sasa tuseme hata ile tunasema life expectancy yake inapungua, kwa sababu sasa ataenda hivyo sasa in stages kama ameenda chini, na pia other organs za mwili tuseme kama figo ya mtu ataanza kuiaffect, na ukiongeza sasa juu ya shida ya sukari, ule mtu atakuwa na shida sana.
Asante sana. Huyo ni Daktari Peter Gakuna kutoka hospitali ya Nairobi West hapa jijini Nairobi. Si mara ya kwanza, ni mara ya pili hii tumekuwa naye akiweza kutufafanulia masuala mbalimbali yanayofungamana na afya, akionyesha utaalamu wake katika sekta hizo. Nimshukuru sana kwa kuja studioni. Vile vile pia nimshukuru, awali tumekuwa naye Profesa Mohamed Karama ambaye amejumuika nasi katika mjadala huu kuweza kufafanua na kudadavua masuala mazima yanayofungamana na kisukari, hususan kwa Waislamu wakati huu ambapo wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vipi na ni njia zipi mwafaka wanaweza kuzifuata ili kuhakikisha kwamba afya yao inasalia salama na vile vile tiba yao wanaifuata katika miko ile ambayo imewekwa na madaktari. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN na niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, masal kheri.